Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Tangu pale awali umekuwa naye Sofia Kirumanga na amekwenda naye mpaka wakati huu unapoungana nami sasa kwa ajili ya mada yetu ya siku. Kwa sasa ni saa 1:33 kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Faraja Sendegeya na mada yetu ya leo tutaangazia hatua za matumizi ya teknolojia katika utoaji wa tiba. Kumekuwa na huduma unaweza ukaita ya radiolojia, lakini sasa tunazungumzia huduma ya tiba ya radiolojia au matumizi ya vifaa vya uchunguzi kutoa tiba. Sasa hii ni huduma mpya katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambapo leo tumewaalika madaktari ambao ni wanafunzi kwa sehemu nyingine wakisoma degree ya uzamili kwa maana ya masters naweza kusema hivyo, katika eneo hilo la radiolojia kwa maana ya matumizi ya vifaa vya uchunguzi kufanya tiba. Atatufahamisha zaidi kuhusiana na nini kinachofanyika na nini cha tofauti. Dr. Eric Mbuguje, karibu sana.
Asante sana.
Na pia ameambatana na Dr. Aza Zaif Naif.
Knife. Mm.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, labda tuanzie hapa kwenye kwa mtu wa kawaida kabisa kuelewa, maana tumesikia hili neno radiology, radiology, radiolojia, lakini leo tunazungumzia matumizi ya vifaa vya uchunguzi kufanya tiba.
Mm.
Nianzie kwako Dr. Eric, tupe picha kidogo.
Okay, asante sana. La matumizi kama tunavyofahamu, hiki ni interventional radiology au tiba radiolojia ni teknolojia mpya ambayo imekuja kwa wakati wa hivi karibuni, lakini kwa nchi wenzetu, nchi zingine ziko wameendelea mbali sana. Hii inahusisha utoaji wa uchunguzi na matibabu, okay, kwa kutumia msaada wa vifaa ambavyo awali vilikuwa vinatumika kwa ajili ya uchunguzi. Kwa mfano ultrasound ambayo kila Mtanzania wa kawaida anaifahamu. Tuna CT scan, tuna MRI, kuna fluoroscopy ambayo inatumia kama x-ray. Sasa hivi vifaa vinatumika, awali vilikuwa vinatumika tu kwa ajili ya uchunguzi, lakini kwa msaada wa hivi vifaa kwa sasa hivi tunavitumia kwa ajili ya uchunguzi pamoja na matibabu pasipo kufanya upasuaji.
Na tiba, upasuaji. Naam, Dr. Naif,
Yes.
neno lenyewe radiology naweza kumsaidia mtu wa kawaida kuelewa.
Mm.
Ni rahisi kusema kwamba labda ni taaluma ya mionzi, ni sawa?
Sio tu mionzi, kwa sababu kuna vifaa vingine havitumii mionzi kabisa. Kwa mfano ultrasound haitumii mionzi na MRI yenyewe haitumii mionzi.
Haitumii sio mionzi.
Kwa hiyo sio tu, haiko restricted kwenye mionzi peke yake. X-ray na hiyo fluoroscopy amesema ndio inatumia mionzi. Kwa hiyo ni vifaa vya uchunguzi tuseme, ambavyo vinaweza vikaona mwili, vitu ambavyo viko ndani ya mwili ambavyo kwa mtu wa kawaida huwezi kuona labda. Kwa mfano ubongo au tumbo ndani, tunaweza tukatumia vifaa vya radiology kuangalia nini hasa zaidi kinaendelea.
Kwa tumetumia kwa muda mrefu vifaa vya radiology katika hospitali zetu hapa nchini na hasa hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanya uchunguzi tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Leo tunazungumza vifaa hivi vinakwenda mbele zaidi sasa na kufikia kwenye tiba. Nini kinatokea Dr.
Yes.
Eric?
Kinachotokea ni kwamba awali tulikuwa tunachunguza, unajua kuna ugonjwa gani, unaandika ripoti, unampelekea daktari muhusika. Kwa sasa hivi ukishachunguza ukaona kuna ugonjwa fulani, sasa wakati badala ya kwenda, kuna baadhi, sio magonjwa yote ambayo yanaweza yakatibika yakafanyiwa uchunguzi pale, lakini sasa unatumia msaada wa kile kile kifaa ambacho mlikuwa unakitumia kwa ajili ya kuchunguza kikuelekeze sasa, kwa sababu utakuwa unaona na kama uvimbe unaona uko hapa, si ndio? Kwa hiyo kuna vifaa vingine ambavyo vitakurahisishia sasa wewe kuweza kuufikia, kama ni uvimbe, kama ni mkusanyiko wa maji au usaha au nini, kuweza kuutoa au kuchukua sampuli au vinginevyo, wakati unapiga picha muda ule ule. Kwa hiyo hivi vifaa vinatumika wakati ule ule na wakati ule unatibu wakati ule ule. Yeah.
Na kwa hivyo kama ni uvimbe haufanyii upasuaji.
Kwa kawaida uvimbe zina taratibu yake ya matibabu.
Uvimbe wote lazima ujue ni uvimbe wa aina gani. Kwanza uko wapi, ni wa aina gani, na una matibabu yake yakoje. Kwa hiyo uvimbe wote lazima kabla hujafanyia upasuaji wa aina yoyote lazima uchukue sample. Uchukue sampuli kutoka kwenye ule uvimbe, upeleke kwa madaktari wengine ili wakaangalie ule uvimbe tena. Wewe huu uvimbe ni wa aina gani? Ukisharudishwa kuna madaktari wengine watahusika tena. Huu uvimbe unatibiwa vipi? Okay, kwa hiyo sisi pia kwa sasa kwa teknolojia sasa hivi sasa na kwa kitu ambacho tutaenda kuongelea baadaye itatuwezesha sasa. Kwa sababu zamani kwa mfano kuta labda uvimbe uko kwenye ini uko mbali. Kwa hiyo ilikuwa inalazimu labda mgonjwa afike hospitali, alazwe, aandikiwe drip, aandikiwe labda damu, vitu kama hivyo, afanyiwe upasuaji, wakachukue sample pale, okay? Aambiwe labda nenda nyumbani, baada ya wiki mbili utakuja uchukue majibu. Okay. Alafu baadaye majibu yakitoka sasa, labda kama itahitaji upasuaji tena, inabidi tena mgonjwa labda ndio akafanyiwe tena nini?
Upasuaji.
Upasuaji wa mara pili. Lakini kwa hii teknolojia sasa hivi ni kwamba ule mgonjwa kwanza hatuhitaji alazwe. Tuna uwezo wa kwenda mpaka pale ambapo, kwa sababu tunatumia vifaa vya uchunguzi, tutaona huu uvimbe uko mahala fulani. Je, unaruhusiwa kuchukua sample pale? Kwa utachukua sample pale pale moja kwa moja, utachukua kinyama, utapeleka maabara. Kwa ile process tena ya mgonjwa mpaka akalazwe akafanyiwa operation, tunakuwa
Tumepunguza.
tumeipunguza. Kwa hiyo baadaye kama ule uvimbe sasa utahitaji upasuaji mkubwa, mgonjwa sasa ndio atapangiwa kwa kufuata taratibu zingine za matibabu katika idara husika. Lakini kuna baadhi ya uvimbe ambazo tutakuja tuziongelee hazihitaji kwenda kule. Sasa ile tunaita kutibu sasa. Labda kwa mfano mgonjwa ana usaha ambao uko kwenye ini. Okay? Au ana maji ambayo yamekusanyika kwenye ini. Tumeshachukua sample, tumeshajiridhisha ni labda ni uvimbe, ni usaha wa kawaida au ni maji yasiyokuwa na madhara. Tunatumia ultrasound. Sasa tunaenda sisi pale, itakuwa ni tiba sasa. Moja kwa moja tunafika pale, tunaanza kudrain, kutoa ule usaha wote au kama ni maji yote moja kwa moja kwa huku chini ya usaidizi wa ultrasound au CT scan.
Sawa.
Yeah.
Dokta, kuna jambo ambalo sijalielewa lakini tuende taratibu, bila shaka nitaelewa.
Yeah.
Dr. Naif, teknolojia hii ina umri gani hapa kwetu?
Yes. Ya radiology ama ya intervention?
Kwa maana ya hii hatua ya mbele sasa ya radiology.
Ya intervention hatujawahi kuwa nayo hapa Tanzania.
Kwa maana hii anayozungumza kwamba kwa kutumia vifaa vile vya uchunguzi kwamba sasa mnaweza kupiga hatua nyingine na kufanya tiba.
Hatujawahi kuwa nayo, ndo tunataka tuanzishe.
Hatujawahi. Aha. Na kwa hiyo hakuna hata mgonjwa yote aliyepata tiba hiyo, sio?
Hapana.
Aha.
Japokuwa Aga Khan wanafanya, lakini sio kwa hizi za hapa mwanzoni. Aga Khan wao wanafanya procedure za wanawake ambao wanapata fibroids ili kufanya zile fibroids zinywee, wale wanawake ambao labda fibroids zinawafanya wasipate ujauzito. Kwa hiyo wao wana tiba hiyo ya kuweza kufanya hizo, ni hiyo hiyo intervention wanaita uterine fibroid embolization, lakini hawana watu kutoka Tanzania, wanaagiza watu kutoka nje.
Ili kuja kufanya hiyo.
Yes, kwa hiyo kwa Tanzania hapa naweza nikasema hatuna hiyo tiba.
Na kwa kuongezea pale, hata wale ambao watu wako super specialized kwa ajili ya kitengo ya kina, lakini kwa Muhimbili kwa hivi karibuni ndio kuna ile tunasema jitihada zimeanza sasa za kuhakikisha kwamba hii huduma inaanza kutolewa Tanzania, kwa sababu kipindi cha nyuma ni watu wengi sana walikuwa wanapelekwa nje. Mfano mzuri ni katika kitengo cha meno. Kwa tuna watoto kuna ugonjwa unaitwa hemangioma, lymphangioma, kuna uvimbe fulani ambao watoto wanapata, wengine wa kuzaliwa nao, kuna baadhi ya upungufu katika zile mirija ya damu. Sasa zamani kwa wote wale walikuwa wanaenda nje, lakini hivi karibuni tumeshaanza kwamba tunatoa dawa kwa msaada wa ultrasound tu. Okay, baada ya kufanya vipimo na kujiridhisha kwamba huu ni ugonjwa fulani, kwa kutumia msaada wa ultrasound kuna dawa maalum ambao tunachoma katika ule uvimbe kuzunguka uvimbe mzima. Okay? Na baada ya tukishampa dozi kama 3-4, ule uvimbe unafanya nini?
Unanyoa.
Unapungua. Sasa una masharti yake pia kwamba lazima uwe unatoa katika kipindi interval ambazo ziko sawa.
Sasa unajua kwenda nje kwa mfano, process yake ni ndefu, lakini ule uvimbe unatakiwa kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu uchome. Sasa huwezi kwenda leo India baada ya mwezi mitatu tena ukarudi India, it's impossible. Kwa watu wengi walikuwa wanaenda lakini hawafuati ile protocol ambayo inatakiwa. Matokeo yake hakuna mtu atakuwa na benefit vizuri. Lakini kwa sasa hivi tumeshatibu wagonjwa wengi sana wa hao, tumeshatoa hiyo huduma, na ukija pale siku moja ukipata muda, na hivi karibuni tutatoa tena huduma hiyo kwa hao watoto. Kuna mafanikio chanya makubwa sana. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ndio bado uongozi wa hospitali unapambana ili kuhakikisha sasa hiki kitengo sasa, hii kitengo cha interventional radiology kinasimama ili kuendelea kutoa huduma.
Dr. Naif, huduma hii haijaanza hapa nchi. Kwa nini leo tunaizungumza? Tutamudu kuifanya?
Tutamudu, naamini tutamudu.
Nini kitatokea? Nini kitatokea?
Kwa sababu kuanzia mwaka jana tumeanza kufanya collaboration niseme na watu kutoka Marekani. Kuna chuo kikuu cha Yale kutoka Marekani. Kwa hiyo wamekuwa wakija, wanaita ni outreach program ambayo wanataka na sisi tuweze kupata uwezo wa kufanya hivi vitu wenyewe bila ya kusimamiwa na wao. Kwa hiyo kwanza mwaka jana walikuja wakaanza kufanya assessment kwamba tuna vitu gani, je, tutaweza kufanikiwa kufanya hivi vitu ama la. Kwa hiyo waligundua kwamba kuna mapungufu sawa, lakini pia kuna uwezekano kwamba tukafanikiwa kama tukipata mwongozo mzuri. Kwa hiyo mwaka jana wamefanya assessment yao, na mwaka huu kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11 tutakuwa tuna hizi tiba zinaendelea. Lakini hizi tiba ambazo wao wanakuja sasa kutusaidia kuzianzisha zitakuwa sio katika group moja yote kufanya kila kitu. Hapana, ila tutafanya kwa phases tatu. Kila phase itachukua mwaka mzima kuweza kujiadapt, kuweza kuzifanya. Kwa hiyo wanapokuja sasa hivi tunaanza na phase ya kwanza. Phase ya kwanza ina vitu vyake vyenyewe ambavyo tutavianzia, ambavyo tutaanza na vitu rahisi kwanza, ambavyo wao kwao wanaita rahisi. Alafu phase ya pili
Japo kwetu vinaweza kuwa vigumu.
Vigumu.
vinaweza, kwa sababu hatujawa na hiyo tiba bado. Alafu phase ya pili kila mwaka, kwa hiyo tunavyozidi kuendelea tutazidi kusogea mbele zaidi na kuweza kufanya vitu vingine zaidi. Na ndio maana tunataka kuizungumzia hicho.
Chuo hicho kuna Watanzania ambao tayari wanasoma huko?
Hapana.
Yeah.
Nilibahatika pia kufika kwenye hicho chuo kutokana na hii program pia. Hatuna Tanzania wanaosoma kule, isipokuwa tuna bahati kwamba kuna Mtanzania ambaye anafundisha pale, anaitwa Professor Frank Minja, ambaye ndio anaongoza hii program kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Muhimbili na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambaye ndio amejaribu kuongea na madaktari bingwa wabobezi wa katika hii fani katika kile chuo na marafiki zao wengine ambao watakuja kuendesha hiyo training hapa.
Anafundisha.
Aha.
Yes.
Kwa ni kama vile anataka kuitoa kule kuileta huku hivi.
Anarudisha fadhila nyumbani.
Anarudisha fadhila. Sasa kuna mambo mawili hapa nayaona.
Fadhila.
Kuna swala la kuihamisha hiyo tiba, lakini pia kuna swala la kuandaa ninyi wenyewe wataalam sasa watakaoifanya hiyo tiba.
Ndio. Ndio.
Kipi kinatangulia au vyote vinakwenda pamoja?
Kuna kitu kimoja pale kwamba ambacho tunatakiwa tukiweke vizuri. Kwa sababu hii huduma ni mpya. Okay? Kwa hiyo wanatakiwa ifanywe na watu ambao wanaifahamu. Kwa wanaokuja kufanya ni wale specialist wenyewe wanaotoka nje kuja kufanya. Lakini kuna kujengewa on job training, tuseme kama on job training, kujengewa uwezo kwa madaktari bingwa wa hapa wa radiolojia, manesi wa hapa na watumishi wengine wa katika ambao wanahusika hapa.
Kujengewa uwezo.
Kwa wakati wale watu wanakuja kufanya, wakati huo huo madaktari bingwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili wanajengewa huo uwezo pamoja na sisi ambao ni wanafunzi ambao tumechaguliwa kushiriki baadaye kwamba tutakuja kuwa specialized katika hicho kitu baadaye, ndio tutakuwa tunaanza kuangalia vitu vinavyofanyika. Vile vitu ambavyo vishakuwa trained watu wanaanza kufanya. Okay? Kwa hiyo katika hii phase ya kwanza ambao watakuja kuanzia Jumatatu, huduma itakuwepo, watakaa kwa wiki 3 hapa. Wataondoka, mwakani tena watakuja tena.
Mungu mambo yakienda vizuri. Kwa hiyo mpaka ndani ya miaka 3 nadhani tutakuwa tuko mbali sana. Wakati huo huo kuna juhudi nyingine zinaendelea, hospitali na juhudi nyingine zinaendelea.
Kwa hapo watakapokuwa wanakuja, wanaondoka, wanakuja kufanya nini hasa?
Wanakuja kufanya hizi procedure wao wenyewe kutibu.
Kutibu hiyo. Kwa maana wagonjwa sasa wapo, wameshaandaliwa.
Wapo sisi, juhudi zetu sasa sisi ni kuandaa hao wagonjwa wenye hayo matatizo sasa. Wagonjwa sahihi wenye hayo matatizo wakifika wanaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tusingependelea wafike ndio tuanze kutafuta wagonjwa. Wafike kukute tayari wagonjwa wapo, wanawahudumia, tunawahudumia pamoja, kwa sababu uzuri na hospitali ya taifa imejiandaa. Vifaa vyote, namshukuru mkurugenzi wetu ameshaandaa kila kitu. Kwa hiyo wakifika wataanza kufanya pamoja na watumishi wa hospitali ya taifa Muhimbili.
Dr. Neff, teknolojia mpya, huduma mpya, swala la kumjua mgonjwa huyu ana qualify kupata tiba hii nalo ni jambo jingine. Hebu tueleze hapo kidogo.
Ndio, ni jambo kwa sababu hii tiba haihusishi tu kitengo cha radiolojia. Hii tiba tunasema ni cross sectional, maana yake ni kwamba tunahusisha na department nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo mgonjwa anapofika, sisi tuliongea na madaktari wa vitengo tofauti, upasuaji, wanawake, mambo ya kansa. Kwa hiyo tulijaribu kuwaelezea ni nini sisi tunachotaka. Kwa hiyo kutoka kwao watakapoona wagonjwa sasa, wanazo zile criteria kwamba huyu mgonjwa ndio tunayemhitaji. Kwa hiyo yule daktari wa kile kitengo husika ataongea na sisi au atamwambia yule mgonjwa wapi pa kutupata. Yule mgonjwa atakuja kwetu akiwa na note kutoka kwa daktari wake. Alafu kutokea hapo sasa sisi ndo tutaanza kumchunguza zaidi.
Na swali langu kidogo ninataka kudadisi aina gani ya ugonjwa kidogo. Dr. Eric alikuwa ameshaanza kuzungumza kwamba ni aina gani ya magonjwa ambayo tunaweza tukampata mgonjwa akapata sifa za kupata huduma hiyo. Maana unaposema uvimbe, mtu anaweza akaanza kuzungumzia uvimbe wa kuungua wa nje, ya?
Kichwani.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kuna kitu pia ambacho umekuuliza hapo nilikuwa nataka niongezee kwamba hii teknolojia ni mpya.
Aha.
Sasa wagonjwa mtawajuaje?
Sawa.
Yaani ni kwamba madaktari wanafahamu magonjwa yote asilimia kubwa, kwa sababu kuna specialty mbalimbali, ila wanajua hii labda kutokana na kwamba huduma hatuna hapa, ndio maana wanalifaa kwenda nje wengine. Kwa hiyo sio kwamba hawajui magonjwa, wanajua na tiba sahihi ni ipi, isipokuwa inaweza kuwa hiyo tiba haitolewi tu pale. Okay? Na mtu hata kama yuko hospitali ya wilaya anajua kabisa matibabu sahihi ni haya, lakini hospitali ya wilaya hapa hatutoi au hatuna mtu ambaye yuko qualified kutoa, ndio maana anatoa rufaa. Kwa hiyo madaktari wengi wanafahamu haya magonjwa yote kwa sababu yapo miaka yote wamesoma, wanafahamu, isipokuwa walikuwa hawana uwezo sasa wa au kuna baadhi walikuwa wanafanya pasina kuwa na ule utaalamu. Mtu anajaribu tu kufanya any alternative kusudi kuweza kumsaidia mgonjwa. Kwa umeuliza swali zuri kwamba kwa kipindi hiki ni magonjwa gani sasa ambayo wagonjwa wetu ambao wanatakiwa kuja kupewa huduma. Kwa awamu ya kwanza tiba na uchunguzi wote utafanywa kwa magonjwa, kwa sababu kwa sasa hivi tutatumia njia ya kupitia kwenye ngozi, tunaita percutaneous. Okay? Kwa awamu hii ya kwanza. Na kwa sababu baadaye kuna njia za kupitia kwenye mirija ya damu, intravascular. Hiyo ni awamu nyingine.
Nyingine.
Kwa sasa hivi tunaanza na zile basics.
Kwa hiyo unashughulika na fibroid kupitia kwenye ngozi au
Okay?
Hapana, hapana.
Fibroid hiyo sasa ni kupitia mrija wa
Kwenye
kwenye mirija?
damu.
mirija ya damu.
Okay? Sasa kwa sasa hivi kwa sababu zote nyingi ni percutaneous, huduma nyingi tunazipitia hata kama ni sindano na nini zinapitia kwenye ngozi. Lakini kuna maandalizi ambayo ya kuzuia maumivu na mtu hatasikia kitu chochote. Kwa hiyo kuna kwa mfano magonjwa yafuatayo ambayo yanapewa huduma pale kwa awamu ya kwanza. Moja, tukianzia kwenye mfumo wa ini. Okay? Kwenye mfumo wa ini kuna vitu viwili, kuna uchunguzi na tiba. Kwa hiyo kwenye uvimbe ndani ya ini ule ni uchunguzi. Okay? Kwa kama labda kuna mteja mgonjwa ambaye yuko sehemu yoyote ana uvimbe kwenye ini, walisema wameshindwa labda kuchukua kinyama au labda alikuwa anatakiwa afanyiwe operation wakachukue kinyama. Sasa ile baada ya kwenda kufanyiwa operation, sisi tutaenda kuchukua ile ile sample ambayo inahitajika kwa ajili ya uchunguzi, sisi tutaichukua njia ya usaidizi wa vifaa vyetu, na sample ile ile itatumika na inatosha kwa ajili ya uchunguzi ili matibabu baadaye yafate. Vile vile katika mfumo wa ini kwenye ini pale, kama labda mtu ana mkusanyiko wa maji, mkusanyiko wa nilivyoeleza mwanzoni, usaha au ule mfumo wa nyongo umeziba. Okay, labda ameambiwa kuna kansa ambayo imeziba, mgonjwa anakuwa wa njano, anawashwa, yani ile bile haitoki. Okay, kwa sasa hivi, kwa fezi nyingine kuna kitu kingine, ila kwa sasa hivi tunajaribu kufanya ile relief. Kwa hiyo tutaweka drainage ili kuweza kutoa ile bile itoke nje, ili mgonjwa asiendelee kupata, kwa sababu kadri ya ile nyongo inavyoendelea kujikusanya mwilini inaweza ikapanda mpaka kichwani, mtu akapata kichaa kidogo, wanapata kama kuchanganyikiwa. Sasa hatupendi mgonjwa wetu afikie katika hatua ile.
Katika hatua hiyo.
Kwa hiyo ni hizo huduma zote kwa wagonjwa wote ambao wana uvimbe kwenye ini, wana mkusanyiko wa maji, wana usaha ndani ya ini, hao wote ni wagonjwa ambao kwa sasa tutawahitaji ili waweze kupata huduma.
Dr. Naif, unataka kuongezea hapo?
Hapana, nadhani amejitosheleza kwenye ini, amejitosheleza.
Tumejiridhisha. Ninyi mmejitambulisha kama wanafunzi wa degree ya uzamili, sio?
Ndio.
Katika kiwango hiki mnazungumza kwa mamlaka ipi?
Sisi kwanza ni madaktari ambao ni professional doctors ambao tuko registered pia.
Doctors.
Pili ni wanafunzi ambao ni wa udhamili, tuko mwaka wa mwisho. Tatu ni wanafunzi ambao tunaandaliwa, okay, baadaye kuanza kutoa hii huduma.
Huduma.
Kwa hiyo tunafanya kazi chini ya uangalizi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na Chuo Kikuu cha Muhimbili. Okay, kwa hiyo hapa tupo tunawakilisha timu ambayo watu wengine wako jikoni wanaendelea na kazi zingine za maandalizi, kwa sababu ni kazi Jumatatu.
Na shughuli. Kwa mko wangapi ambao mnaandaliwa kwa ajili ya ku take over?
Kwa mwaka huu wa mwisho tuko watatu, ila mmoja sio Mtanzania. Okay, ni mwenzetu kutoka nchi.
Kwa mko wawili.
Kwa hiyo kwa Watanzania tuko wawili kwa mwaka wetu huu wa tatu, lakini kuna wadogo zetu pia ambao wako mwaka wa pili, wako na wenyewe kama wako watatu ambao wako interested kufanya hii kazi baadaye. Oh, yeah. Kwa hiyo madaktari wengine wapo wodini kwa sababu kuna kazi zinaendelea. Okay. Kuna wagonjwa wengine bado ambao tayari wako enrolled, tuna wagonjwa karibia 60 na kitu wako pale wanaendeleza uchunguzi, madaktari wako hospitali pale wanaendelea kusoma zile picha ili kuangalia mgonjwa yupi ni sahihi, aende huku aende huku. Kwa hiyo kule kazi nyingine bado zinaendelea. Kwa hiyo sisi tukaambiwa kwa nyinyi sasa, kwa sababu mnajua mnachokifanya, hebu muende kutoa elimu hii katika jamii.
Okay.
Yeah.
Kwa mwananchi wa kawaida anayetusikiliza, unadhani ni ujumbe gani ambao tunamwambia Dr. Naif?
Ujumbe ambao tunamwambia ni kwamba kwa sasa hivi Tanzania tunataka tuanzishe hii tiba ili tuweze kupunguza pia zile gharama na kuwasaidia wale wananchi wenye kipato cha chini kuweza kupata hizi tiba hapa hapa nchini. Kwa hiyo mgonjwa yoyote ambayo aliambiwa huko nyuma na daktari wake kwamba ana hayo matatizo, anaweza tena akarudi kwa daktari akaelekezwa wapi pa kwenda ili kuanza kupata hizo tiba sasa hivi.
Kwa hiyo katika hatua hii ambayo kuna maelekezo yanatolewa kwa mgonjwa, anaweza akasema akahisi, kwa sababu sisi hapa hatutoi hii huduma, basi haitawezekana kwa sababu sisi wanafunzi ndo wanajifunza, wataenda kujifunzia kwangu. Dr. Eric.
Kwanza kabla ya kwenda pale, tulikuwa tumeongelea wale wa ile nani ya wagonjwa ambao tunahitaji, tulikuwa tumeongelea mfumo mmoja tu kwenye ini. Kuna mfumo wa mapafu wa hewa, kuna mfumo wa mkojo. Okay? Vile vile wale ambao wana uvimbe kwanza, nitakuja kwenye swali lako baadaye. Wale ambao wana uvimbe kwenye mapafu ambao imeshindikana kwenda kuchukua sample pale, pia wale ni wagonjwa ambao watakuja kwetu na sisi tutakuwa na uwezo wa kwenda kuchukua sample pale. Kuna wale wagonjwa kwenye njia za mkojo. Okay? Kuna mirija ambayo inachukua mkojo kutoka kwenye figo inakuja kwenye kibofu. Kwa sababu mbalimbali, kansa kwa mama zetu wengi tu wako Ocean Road, kansa zozote vile au chochote, mtu labda alipata maambukizi ile mirija ikaziba.
Sasa anasumbuliwa, zile figo zimejaa maji, zile mkojo hautoki. Okay? Wale pia ni wagonjwa ambao tutawahitaji ili tuweze kusave figo zao kwa kuweza kuhakikisha tunaweka tubes ambazo kwa sababu huku chini bado wanashughulikiwa, hakijajulikana ni kitu gani ambacho kinaweza ili kinazuia mkojo usitoke, na ili figo zikifa hazirudi nyuma. Sasa tunaangalia sasa jinsi gani ya kuweza kupreserve uwezo wa figo kufanya kazi. Tunaweka tubes, tunaziita nephrostomy tubes ambazo zitaruhusu ule mkojo baada ya kupita kwenye ile njia awali, mkojo uweze kupita, figo isave.
Kutoka. Kwa hapo unaisaidia figo. Aha.
Sasa kuna zile za emergency case na zile chronic case.
Na hiyo sio dialysis.
Hiyo sio dialysis.
Hapana, sio dialysis.
Dialysis figo haifanyi kazi kabisa. Sasa sisi hatutaki kufikia kwenye dialysis.
Aha.
Sasa mtu tunataka tuiwahi kabla figo haijafail. Kwa hiyo sisi tunaweka tube pale, huku wanaendelea sasa kuangalia alternative ya kwenda kumsaidia mgonjwa.
Okay.
Na kitu kingine ambacho umeuliza sasa kwamba watu wanaofanya hii kazi ni watu ambao wako qualified. Sisi hatuwezi kushika mgonjwa moja kwa moja. Sisi tunafanya advocates, tunahamasisha watu waje. Au madaktari wanaokuja ni madaktari bingwa, ni maprofessors. Na ukimkuta mtu anafanya kazi katika hospitali kama chuo kikuu, hospitali kama Yale, ni moja hospitali kubwa sana. Mtu yote anaweza akagoogle hata akaangalia what is Yale University na ile hospitali yenyewe, na watu wanaokuja pale ni watu professional. Kwa hiyo wako mikono salama. Wale wanaokuja watu wako very competent. Na huku kwetu kwenye kwanza wenyewe wanasema tukija huku tutaishije, kwa sababu wengine ni first time wanakuja Afrika. Kwa hiyo wananchi wanakaribishwa sana kupata huduma kwa sababu wako sisi pale ndio wenyeji wao. Lakini wale wanaofanya zile procedure ni watu ambao wanatambulika na wako qualified.
Wako qualified.
Yes.
Kwa hiyo safari ya kuhamisha hiyo taaluma kutoka kwao kuja kwenu ndio inaanza.
Iko ndio inaanza.
Mnaikadiria kwa muda gani? Katika kipindi gani?
Hii na hii program ni kwa miaka 3.
Miaka 3. Kwa hiyo tunasema baada ya miaka 3 sasa mgonjwa akiwa na shida hiyo, Dr.
Kwa sababu tutakuwepo sasa.
Tutaweza kumsaidia.
Naif yupo pale, Dr. Eric yupo.
Yes.
Okay, good.
Yeah. Kwa kuongeza hapa ni kwamba kwa katika hiyo miaka 3 kila wakija ni wao ndio wanakuwa pioneer. Kila wakija mpaka pale watapolizika. Katika fani ya daktari mpaka mtu alizike kwamba nao nakwambia.
Kwamba sasa nakuamini.
Kwa hiyo haina shida.
Nakuacha, nakukabidhi. Aha. Mko wawili tu. Naitazama hii huduma ambayo ndio kwanza imeanza, na bila shaka wagonjwa ambao walikuwa wamekata tamaa watajitokeza, watakuwa wengi fulani.
Nitakuwa
Yeah.
Mpango ukoje wa kuhakikisha kwamba sasa namba ya mabingwa mnaongezeka?
Kwanza sio wawili pase. Sisi hapa ni sample pia. Pale hospitali ya Taifa Muhimbili kuna madaktari bingwa wa radiolojia wapo. Okay, na wanapata mafunzo pia. Kuna wale watu wanaokuja pia wako wengi, kuna zaidi ya watu karibia watu 13,
18.
14 wanaokuja kutoa huduma. Hospitali ya wilaya ya Taifa ya Muhimbili kuna hao tunaita ma technicians, radiographer wapo wa kutosha pale. Kuna nurses wa kutosha. Kwa hiyo ni timu ambayo imejiandaa. Isipokuwa tunasisitiza kuchukua wagonjwa sahihi kwa procedure sahihi. Na ndio maana tunawashauri sana walio karibu na hospitali wapitie kwa madaktari. Sababu kwa mgonjwa tu kujua kwamba mimi naumwa nini hiki sometimes ni ngumu. Kwa hiyo akipita kwa daktari, sababu madaktari wote taarifa wanazo, akimuelezea ndo atajua okay, si ndio huu ugonjwa ndo unastahili kuwa referred kwenda Muhimbili. Lakini kwa mgonjwa kutoka moja kwa moja kutoka nyumbani kuja Muhimbili, tunaogopa na ile usumbufu, najua logistics nyingi. Lakini akifika kwa hospitali iliyo karibu yake akamueleza, nimesikia kuna huduma inatolewa Muhimbili, wanatoa huduma ya uvimbe kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye nyongo, figo zilizoziba, mimi na ugonjwa huu nastahili kwenda Muhimbili. Daktari atamsikiliza, akishaona kwamba ule ugonjwa diagnosis ni yenyewe, atamrifaa moja kwa moja kuja Muhimbili. Na akifika Muhimbili tumeweka special track, hata zungusho, kuna namba za simu ambazo tutazitoa baadaye, ambao watawapigia simu moja kwa moja ili kumpunguzia usumbufu, kwa sababu hii ni camp na muda ni mfupi. Kwa hiyo kuna namba specifically akiwapigia simu wanampokea.
Moja kwa moja, ambao hata sasa hivi tumewaacha kule wanaendelea kupokea watu ili kuwapunguza.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo kempi ya kwanza kabisa inaanza lini?
Inaanza tarehe 22 Jumatatu.
Wiki ijayo.
22, Jumatatu, siku chache tu kuanzia leo.
Yes.
Ndio.
Leo tarehe 17 leo.
Siku chache kutoka. Yes.
Tunazungumza kama siku 5 hivi.
Yeah.
Kwa kuongezea alichoongea Dr. Eric ni kwamba uliuliza kwamba wagonjwa inaelekea ni kama wagonjwa watakuwa ni wengi kuliko wataalam. Ni kwamba kwa sababu hiki ni kitu kipya, kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kwamba kila mwaka watakuwepo pia wanafunzi ambao wanakuwa wana interest na kitengo hiki ambao watateuliwa na wao kuwa wanapikwa. Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa kuna wanafunzi pia kutoka pale Muhimbili watakuwa wanajiunga na hii program.
Na ngazi ya mwanafunzi kuanza kuonesha interest katika hilo eneo ni ipi?
Ngazi, unajua hii ni kama super specialty kidogo. Kwanza uwe daktari kwanza. Uwe daktari kwanza.
Lazima uwe daktari.
Ya kwanza. Ya pili, baada ya pale taratibu zingine umefanya, umeanza kuja kusoma masomo ya masters ya radiolojia.
Aha.
Okay? Umalize miaka 3.
Kwa ni lazima uwe daktari wa radiology
Uwe daktari wa kwanza wa kawaida wa miaka 5 chuoni kwa system ya Tanzania.
wa kawaida, general.
Miaka 5 chuoni, mwaka mmoja wa internship umalize. Uje uchukue masters ya radiolojia ya kitu inaitwa diagnostic, ile ambayo wote ndio tunaifahamu sasa, ya miaka mingapi? 3, kama sisi tunavyomaliza sasa. Tunaingia mwaka wa mwisho. Baada ya pale sasa ndio unaruhusiwa sasa tena sasa uchukue hii fani sasa ambayo yenyewe inategemea sasa unaichukua katika nyanja ipi. Yes.
Chuo chetu cha Muhimbili hakitoi kozi hii ya super specialty
Hii ndio maana lazima tuwe na ushirikiano kutoka nje.
Hapana.
kutoka nje.
Yes.
Kwa hiyo mpaka sasa sijasikia mkisema kwamba labda kuna program ya kuwapeleka wanafunzi kule nje.
Hizo ndo ni jitihada ambazo kwa sababu kwa sasa hivi ile program za kwenda nje hiyo sasa ni mabosi ambao wanaweza kuangalia jinsi, bado wanaangalia jinsi gani watu wataanza kwenda nje, lakini kwa sasa hivi kwa kutoa huduma, kwa sababu kuna madaktari pale hospitali ya Taifa Muhimbili, ni jinsi gani ya kuweza kujenga uwezo kwa vile vitu ambavyo vinaweza vikafanyika katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa wanafunzi kwenda kusoma nje, hiyo tena ni program nyingine, special program nyingine tofauti ambayo viongozi nadhani wataendelea kulifanyia kazi.
Inaonekana ni Dr. Neff, inaonekana ni kozi ya gharama kubwa kidogo. Maana tunaizungumza kwa namna ya upekee, sio?
Ndio, ni kubwa.
Ni kubwa, ni kubwa sana.
Ni gharama zake ni kubwa, lakini kama alivyosema Dr.
Kubwa sana.
Eric ni kwamba watajaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia watu ambao wako interested na field hiyo. Yaani kama serikali au kama hospitali ya Muhimbili.
Na tunazungumza na chuo cha Yale.
Yes.
Ni Yale yale?
Yale.
Yale.
Yale. Kiko yale, matamko yale.
Lakini kwa Kiswahili yale.
Ndio pekee inatoa kozi hii au kuna
No, no, no.
Hapana.
No. Vipo vyo vingi.
vipo vyuo vingi?
Vyo vingi, vingi, vingi.
Kwa nchi kama za China na India ambako tunaona kuna wanafunzi wengi wanakwenda kusoma huko,
Vipo vyo vinatoa.
Zipo.
kuna huduma hiyo pia.
Yes.
Ndio.
Sema hii yale kidogo tofauti, ina outreach programs ambayo ndio hii ambayo tumebahatika. Kwanza ni bahati ya Waswahili wanasema bahati ya mtende. Kuwaweza kuwaconvince wale watu waje wafanye hizi kazi katika hospitali yetu ya taifa.
Waje.
Ni very rare.
Dr. Eric, ukiwa kama super specialist wa hilo eneo, bila shaka una kundi kubwa sana linalokuzunguka katika taaluma tofauti tofauti linalohakikisha kwamba linakusaidia kufanikiwa, si ndio? Hebu tueleze aina gani ya wataalamu ambao unatakiwa kuwa nao towards kufanikisha aina hiyo ya huduma.
Kwa future, hiyo ni future sasa. Kwa sasa hivi kwanza tuna concentrate na tulivyo navyo. Okay? Tumalize kwanza on table. Okay? Ambapo kwa sababu bado na yenyewe bado ni vita inaendelea. Baada ya pale sasa lazima ili tuweze kufanikiwa sasa hapa ni lazima usome, uwe recognized, upate na cheti. Si ndio? Kwa hiyo ambayo kinatolewa katika inafuata, kama kuna wale wanapita mlengo wa PhD wanachukua PhD, kwa wale wanaopita mlengo wa fellowship kwa Kiswahili sio mzuri sana, wanapita huo mlengo, lakini lazima uende kwenye kuwa trained katika chuo ambacho kinatoa hiyo huduma ya interventional radiology. Yeah. No.
Nilikuwa najaribu kufikiria kwamba kuna watoa huduma wengine wa ngazi ya chini
Madaktari wengine au wa manesi
chini yako.
Okay, wale ile.
Maana mwanzo unasema kwamba wakati unamhudumia mgonjwa, miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba ile huduma anayoipata hapati maumivu. Kwa vyovyote vile namuona mtaalamu wa usingizi,
Oh.
wa usingizi.
sijui vitu kama hivyo.
Okay, sawa sawa.
Aina hiyo ya wataalamu wanao.
Yes, sasa wataalamu wanaozunguka ni multidisciplinary. Kwanza kwa sababu sisi kama idara ni kama mpira, tusema kama mpira ni viungo, idara yetu kama na viungo midfielder. Tunapokea
Pasi kutoka sehemu tofauti tofauti.
sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wagonjwa wa surgery, kwa sababu sisi idara yetu hatulazi, labda baadaye kule tukianzisha intervention, lakini bado kwa mfano wagonjwa wa ini watatoka katika idara ya mfumo wa chakula. Okay? Wagonjwa wa mapafu watatoka katika idara ya mapafu. Wagonjwa labda wa mkojo watatoka idara ya wanaohusika na mkojo, urology, na labda na wakina mama.
Neurology.
Wagonjwa wa miguu labda watu wenye DVT watatoka katika idara hizo, si ndio? Kwa lazima tunafanya hii ni kama timu.
Kazi kwa pamoja.
Alafu hicho cha kwanza. Cha pili ambacho natakiwa nikiweke clear, haki hii huduma ya interventional radiology si hakireplace, sijui kwa Kiswahili, hakiondoi, sio mbadala, sijui I don't know, pale,
Sio mbadala, sio mbadala.
Wa upasuaji.
sio mbadala wa upasuaji. Utakiwe vile. Ndio maana tunasema katika kuchagua wagonjwa kuna lazima daktari
Kwa kuna mgonjwa ambaye kwa vyovyote vile huyu ataingia kwenye upasuaji.
yes,
Kuna mgonjwa ambaye huyu ana qualify hapa.
kwa hapa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna team working kati ya idara zile ambazo wagonjwa wanatoka.
Na mimi niweke vizuri kwa watazamaji wetu kwamba tunazungumzia huduma ya tiba ya radiology au intervention radiology.
Yes, interventional radiology.
Ni kwa maana ya kutumia vifaa vya uchunguzi
Uchunguzi.
Yes.
kutoa tiba.
Tiba.
Ndio.
Yes.
Huduma ambayo vifaa vya uchunguzi tumekuwa navyo, lakini tumepiga hatua sasa, tunavitumia vifaa vile kwenda
Tunavyo. Kutoa tiba
Kutoa tiba
kutoa tiba. Hiyo ndio
ambayo mwanzoni ilikuwa ni uchunguzi.
mwanzoni ilikuwa uchunguzi, sasa tunakwenda katika hatua ya pili.
Yes. Pili ya uchunguzi na tiba.
na tiba.
Lakini kifaa ni kile kile.
Kifaa ni kile.
Kifaa ni kile kile.
Isipokuwa tukiendelea sasa, kuna baadhi ya vifaa vitahitajika. Tukienda mbele, kuna baadhi ya vifaa vitahitajika ambavyo hospitali imeshaanza katika long term plans ambavyo kuongezea, lakini ni vile vile. Yeah. Ambao tukishafikia level ya kwanza kutoa matibabu kupitia mirija ya damu, kuna baadhi ya vifaa special ambavyo vitahitajika sasa ili huduma iweze kufikiwa.
Na kabla tujaenda mapumziko kidogo, kuna wakati ulidokeza kwamba kuna namba za simu ambazo tayari mnaanza kufanya mawasiliano na wagonjwa, si ndio?
Yes. Yes.
Labda tuzitaje kabisa.
Kwanza ni namba yangu mimi mwenyewe ambayo ni 0764 ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe. Utapata wakati mgumu kupokea.
Ni simu yangu sasa hivi inabidi muda wote niwe napokea.
Labda upate msaidizi. 0 0764 49 76 42.
0764 49 76 42. Okay. Nyingine ni ya huyu hapa, anaweza kaitaja mwenyewe.
0713 26 43 50.
13 26 43 50. Mengi tumeyazungumza, lakini kuna vitu ambavyo inabidi kuviwekea mkazo. Moja, Dr. Eric alisema kwamba ni huduma ambayo huwezi kuichukua kama mbadala wa upasuaji. Kwa hiyo isije ikabaki katika vichwa vya watu kwamba kwa sasa hivi hakuna upasuaji tena, si ndio?
Upasuaji. Hakuna upasuaji.
Muhimu sana.
Hapana, ya, yes.
Ya muhimu sana.
Ni muhimu.
Labda sisitiza hilo na Dr. Naifu.
Ni kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu na vitengo kama vya upasuaji, lakini sio mbadala wa upasuaji. Kwa maana kwamba kuna wagonjwa wengine, magonjwa yao mengine ambao bado yatahitaji upasuaji. Lakini kuna baadhi ya magonjwa ambayo yatahitaji hii tiba mbadala, tiba radiolojia, ambayo hawatahitaji tena upasuaji. Kwa mfano ameongelea Dr. Eric kama wagonjwa ambao wana majipu kwenye ini, wale wanaweza wakapata tiba hii badala ya upasuaji. Wagonjwa wenye magonjwa kama mfumo wa nyongo ulioziba, tunaweza tukawasaidia kutoa ile nyongo kwa kutumia njia ya ngozi. Kupitia njia ya ngozi tunaweka mirija ambayo inatoa ile nyongo ili kupunguza effects za zile nyongo. Lakini mgonjwa kama huyo ambaye labda nyongo yake, njia ya nyongo, mfumo wa nyongo umeziba kwa ajili ana kansa sehemu ya nyongo, Hatuwezi kutibu hiyo kwa kutumia hiyo mirija. Hapana, tutapunguza ile effect na kwa baadaye anaweza still akahitaji upasuaji.
Dr. Eric, unataka kuongezea hapo? Manake hapo kimsingi bado tunasisitiza aina ya magonjwa kimsingi kwa lugha nyingine.
Kwa aina ya magonjwa ambayo sisi inatolewa pale, ni msisitizo tu kwamba kwa fezi hii yapo makubwa ambayo hatuwezi kuongelea kwa sababu tunaongelea kwa sasa hivi, tusije tukachanganya wagonjwa kwa sasa hivi kwa hii camp inayokuja, kwa sababu ndio huduma zinaanza, sensitization training ndio inaanza na matibabu ndio yanaanza kutolewa kwa mara ya kwanza. Unajua ukiwa unatoa huduma kubwa kwa mara ya kwanza sehemu fulani, hata kama hawa wanaokuja very competent hawezi kuja kwanza kufanya procedure kubwa kwa mara ya kwanza. Kwa lazima waanze, gari linaanza katika speed namba 0. Kwa namba 1 inapanda, si ndio?
Namba moja kidogo.
Kwa hiyo wagonjwa ambao watapewa huduma kwa sasa hivi ni kama ambavyo tumewataja katika mfumo wa ini, uvimbe, mkusanyiko wa maji, mkusanyiko wa usaha tulivyosema, kwenye mfumo wa kama kuna watu wana uvimbe kwenye figo, alihitaji labda akapasuliwe kwenda kuchukua sample tu, wapeleke maabara, baadaye ndo aje afanyie upasuaji. Sisi tunachukua sample kupita kwenye ngozi, tunaenda moja kwa moja kwenye figo, tutachukua sample ya kinyama kutoka kwenye ile kwenye hiyo figo na tutapeleka maabara. Kwa hiyo tutakuwa tumemsave kwenda alazwe siku 5, kupangiwa operation, vitu kama hivyo. Tunapeleka maabara. Baadaye baada ya yale majibu yakitoka, utaratibu wa matibabu katika ile idara husika zitaendelea. Kuna wale wagonjwa ambao wana shida za figo, sababu labda hazijajulikana, wao wanachukua sample kutoka kwenye figo. Wale nao inatufuatana na mtu, lakini kwa sisi tunachukua sample moja kwa moja kutoka kwenye figo tunapeleka maabara. Okay? Kwa hiyo tutakuwa tumemrahisishia ile milolongo ya kawaida ambayo ilikuwa inafahamika kwa siku zote. Kwa wale wagonjwa kwenye njia ya mkojo, unaweza mtu mwingine anaweza akawa amebanwa na jiwe, hata jiwe tu kwenye figo, kwenye mrija wa mkojo. Ile process mpaka kuja lile jiwe likatolewa, figo lishafeli.
Ishafeli.
Kwa katika ile emergency state kama ile, figo imebanwa jiwe, ghafla mkojo hautoki, figo inazidi kubanwa, si ndio? Sasa tunaweza tukaweka pia ile emergency, tunaita emergency nephrostomies, kudrain ile kufanya relief kwenye figo. Baadaye madaktari bingwa wa figo wataendelea na uchunguzi.
Huduma.
Kama ni kansa ambayo imezuia, ukienda Ocean Road utashuhudia. Unakuta mama figo zimefeli kwa sababu uvimbe umezuia zile nani, no alternative, watu wamerudi majumbani, wanaugulia kule. Kila mmoja ana haki ya kupata matibabu mpaka ile hatua ya mwisho. Kwa figo zimejaa maji zote, mama analia tu kule, ashapoteza matumaini. Sasa matumaini yanafufuka sasa tena kwamba tutakuja tutaweka mirija moja kwa moja kwenye figo, tuta drain ule mkojo, anapata relief, matibabu mengine yanaendelea. Kwa sababu kuna baadhi ya matibabu figo ikiwa inazidi kufail, hata kama ni chemotherapy wanabidi wa stop ili figo irudishwe, kwa sababu mawazo mbalimbali, ili kusudi irudi katika ufanyaji kazi wake wa kawaida, ili matibabu yaendelee. Sasa wale wateja wote wagonjwa wote wa design hiyo, sisi tunawaita kwetu, tuwape hiyo relief, tuwape hiyo matibabu, tuwape huo uchunguzi. Kwa sasa hivi kwa hiki kipindi cha wiki 3 tutahusika zaidi na sehemu hizo, na pia wale labda kuna wagonjwa wengi sana labda waliugua TB au waliugua kitu chochote, ana maji kwenye mapafu, maji kwenye mapafu, tunatoa very simple. Ana labda usaha pia kwenye wagonjwa wengi sana wana usaha kwenye mapafu, wako wengi sana. Nikitoka hapo nishangaa, unawaambia na wagonjwa hata 100 wana usaha kwenye mapafu, labda akafanyia upasuaji kwenda kutoa ule usaha. Sisi tunafanya kwa kutumia kwa program ya sasa hivi, tunaingiza kwa nani vifaa vyetu chini ya huku, tunaangalia moja kwa moja kwenye image ili tusije tuka disturb sehemu ambazo hazihusiki, tunatoa hizo huduma.
Kwa disturb sehemu nyingine.
Lakini pia tunaendelea hata kama wakija kuondoka, kuna wale wagonjwa wa manjoma ambao kwa sababu hiyo tulishakuwa trained, tuko vizuri, hiyo kwa kempu hii tutawafanyia kwa kempu isipokuwa kuna baadhi ya cases zilikuwa ngumu ambazo tuliwaita wale special cases ambao watakuja katika kipindi hichi ili tupate consultation ya hawa madaktari wabobezi ambao wanakuja kwa kipindi hiki. Kwa figo, uvimbe, mkusanyiko wa damu, maji kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, sehemu yoyote ya mwili. Kuna sehemu za mwili ambazo wanaogopa watu kuziingilia. Kuna sehemu zenye mirija mikubwa ya damu inayopitisha. Unakuta mtu ana uvimbe sehemu umekaa Karibu na hizo sehemu. Huwezi kwenda hivi hivi pale.
Mshipa mkubwa wa damu.
Watu wanaogopa kuchukua sample pale kwa sababu wanaweza sasa zile, kwa sababu si wanatumia image na hao madaktari wanaokuja ni very specialized na image you see kwamba hata kama unaingia na needle huku unaona. Sababu sisi tunashauriwa yani ujue sehemu gani sio pa kugusa, sio kujua uguse wapi. Ni sehemu gani ambapo sio pa kugusa.
Kugusa.
Yeah. Kwa hiyo tukisha chini ya uangalizi tunachukua sample yetu vizuri. Mtu labda kuna wakina mama wengi wana mkusanyiko wa usaha kwenye nyonga, mpaka akafanyia upasuaji kwenda kutoa ule usaha. Kwa sisi sasa hivi nasema it's scalpel wanaita nini? Scalpel free. Yaani hatuhitaji tena kuweka incision kwenda kuna, isipokuwa tunaweka vifaa. Kama mtu ana usaha kwenye nyonga, tunafika pale tunatoa ule usaha kwa kipindi hiki cha hii ujio wa kwanza. Haya magonjwa mengine, mirija kuziba, sijui vitu vingine, tutakuwa tunawataarifu sasa, kwa sababu tunategemea hii programu iendelee. Sasa kwa sababu hii ni mara ya kwanza, wale madaktari bingwa wanapokuja, tunataka tuweke wagonjwa wale wanaostahili. Okay? Sababu wanasema first impressions inaweza ikadetermines. Wakifika wakakuta tumeandaa wagonjwa wazuri, wakafanya process vizuri, makaribisho mazuri, wagonjwa kwa sababu mwisho wa siku kama madaktari ni kuona kila Mtanzania ana afya njema. Yule aliyekuwa amekata tamaa anarudishiwa matumaini. Wale isipokuwa wale wawe na magonjwa ambayo kwa sasa hivi ni wale ambao watapewa huduma. Tunajifeel sole mtu asafiri kutoka Mtwara alafu anakuja unamwambia ugonjwa sisi hatuhudumii.
Au hatushughuliki
Hatuhusiki nao.
Yeah.
nao.
Ndio maana kama ni Mtwara aende hospitali ya karibu pale.
Ili apate rufaa.
Akiongea na daktari apate rufaa kuja. Ili itakuwa rahisi hata kwake kujua anastahili kuja huku, kwa sababu madaktari wa magonjwa yote wanayafahamu.
Dr. Naif, nilikuwa na wakati dokta anaongea hapa nawaza tu tunahitaji kuwaombea kwa Mungu pia awape afya njema, nguvu, hekima na ubunifu zaidi, lakini zaidi uvumilivu.
Amin.
Maanake tunategemea mtakutana na watu ambao pengine hawakuqualify kupata huduma yenu, lakini kwa sababu ya kuamini kwamba unajua mtu anapokuwa anaumwa anajaribu kutafuta
Ndio, ndio. Anatafuta njia mbadala.
Yeah.
kwa namna yoyote, mimi haijalishi ni utanitibu utanitibu, lakini mimi nimekuja.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi ni kwamba mnaweza mkajikuta mpata watu wengi sana, na Dr. Eric pale anasisitiza kwamba hospitali zile za mikoa, wilaya zitusaidie kutoa
Vitu sema.
Kwa screen.
rufaa. Hofu yangu ni kwamba hata huko unaweza ukajikuta umeletewa mtu na rufaa yake, lakini bado asiqualify kwa sababu sidhani kama wana vifaa vya kufanya uchunguzi wa kutosha.
Ndio. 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 Inaweza ikatokea. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho kikitokea, sasa sisi tunachukua jukumu la kwamba inabidi tukae na mgonjwa na kuanza kumuelewesha kwamba sisi tunafanya kitu gani na kwamba ugonjwa wake, je, unaweza kufanyiwa hiyo procedure ama hauwezi kufanyiwa hiyo. Tunahakikisha mgonjwa anaelewa, anaridhika, anaenda.
Na cha kuongezea pale ni kweli unachokiongea. Unajua sisi tunasomea magonjwa na kutibu, lakini hakuna mtu anayesomea ugonjwa augue ugonjwa gani. Kwa hiyo mgonjwa ana haki zote kabisa za kutokujua anaumwa nini.
Sawa.
Okay, kwa hiyo sisi jukumu letu sasa kama daktari kumuelewesha. Kwa hiyo hivyo vitu tunavyo expect, lakini ndio maana hata sisi wakija wakiwa referred lazima tuanze uchunguzi, tujiridhishe kwamba ni kweli alicholetwa. Kwa sababu kuna wengine kweli tumewapokea, ila tukiwafanyia uchunguzi tunakuta ha qualify, au kwa kweli tunaomba radhi kwamba hawezaweza kuhudumiwa, basi lakini hatutamwacha kwa sababu mtu amekuja anaumwa, hatutamwacha.
Unabaini tofauti.
Kwa sababu tutagundua, kwa sababu ni sisi madaktari pia tutagundua huyu ana ugonjwa gani, tunamchannel kwa madaktari au katika department husika.
Wahusika.
Yes.
Hii ni Morning Trumpet. Asante mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Tunazungumzia kuhusiana na kambi maalum ambayo inaanza tarehe 22, sio?
Yes.
Ndio.
Mpaka lini?
Tarehe 9 Novemba.
Tarehe 9 Novemba.
Tarehe 9 Novemba. Tarehe 22 mpaka tarehe 9 Novemba ni wiki mbili hizi.
Wiki 3.
Wiki tatu.
Mbili almost 3 hivi.
Yeah, 3.
Yes.
Ni kambi maalum ya huduma ya matumizi ya vifaa vya uchunguzi kutoa tiba.
Yes, tiba radiolojia.
Tiba ya radiolojia. Ni muhimu sana kusema hivyo kwa sababu si kila tiba inazungumzwa hapa.
Yes.
Ni tiba ya radiolojia na madaktari bingwa wanakuja kutoka Marekani
Watakuwepo Marekani.
Marekani.
na watashirikiana na madaktari wa Tanzania wazawa ambao wao wako katika hatua sasa za
Madaktari wazawa. Yes.
Za kujifunza.
kuendelea kujifunza ili kutake over hiyo huduma baadaye.
Yes.
Na Huduma hii iweze kutolewa. Miongoni mwa maswali ambayo mtu anajiuliza tangu tumeanza kuzungumza hapa ni swala la gharama. Sijui hilo mnalizungumza.
Kwanza tuna changamoto kidogo kwamba hizi ni huduma mpya. Kwa kuna process ambazo zingine labda zilikuwa hazijaingia kwenye bima na vitu kama hivyo, lakini uongozi wameshatuhakikisha kwamba washaweka mambo sawa. Lakini wagonjwa watakapofika, unajua tuna Watanzania tuna vipato vya aina mbalimbali, na Muhimbili ni Muhimbili ile ile, process ya kuleta wagonjwa ni ile ile. Wale wenye bima zao waje na bima, wale wenye bima zao waje na bima, wale watakao kuwa referred wataingia katika kama mgonjwa mwingine. Yaani hapa exception ni ile huduma unayopata, isipokuwa hizi gharama zingine zote zitafuata
Channel zile zile.
Taratibu.
channel ile ile ya kawaida. Wale wasiokuwa na uwezo kuna process za msamaha. Hata hizi camp zilizopita za Manjoma walikuwa tunawapa msamaha wale ambao kwa hiyo kuna maafisa wale maafisa wanaohusika na ustawi wa jamii wale pale wanafanya process. Kwa hiyo hakuna kipya, isipokuwa mwenye bima chukua bima yako uje nayo. Wale walifaa watakuja watachukua vifaa. Wale ambao wanahitaji msamaha tulivyoelekezwa sisi watapewa msamaha kama kawaida. Hakuna kitu kipya sana kwa sasa hivi, mpaka pale watakapokuwa wamesettle wakaamua kupanga na bei na nini, au ni mambo ya uongozi ambao watatoa nani.
Muda wetu si rafiki sasa. Dr. Aza, kitu gani ambacho singependa kuondoka bila kusema?
Yes. Nisingependa kuondoka bila ya kusema ni kwamba sisi kama, nimeshasema karibia yote, lakini sisi kama Watanzania tungependa kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Au umeshasema yote?
Kwa hiyo mtu anaposikia ujumbe huu wa leo amfikishie mwenzake pia kwamba hii tiba sasa hivi ni mpya na inaanza na tunaweza tukafanikisha. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wagonjwa ambao wana hizo shida, kama Dr. Eric alivyokuwa amesema, wapitie hospitali, watapitia vitengo husika ili tuweze kuwasaidia.
Dr. Eric?
Asante. Kwanza naomba kwanza kitu cha kwanza nitoe shukrani sana kwa serikali kwa ujumla, sababu ina nia ya kuleta huduma kwa wananchi, kuwapunguzia gharama na usumbufu watu kwenda nje za nchi, na serikali ilikuwa inatumia gharama kubwa sana kwa vitu ambavyo vingine vinaweza vikafanyika hapa, isipokuwa ni uwezeshaji na kufunguka. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kupitia viongozi wetu na makamu mkuu wa chuo na viongozi wote, mkuu wa hospitali amejitoa sana kuhakikisha kwamba hii kempu inafanyika. Lakini pia tusisahau wenzetu wa Tanzania ambao wako nje kutoka hichi chuo wanaokuja. Kwa kweli ni tunawashukuru sana kwa jinsi walivyojitolea kwamba wameleta dhahabu nyumbani na kunarudisha fadhila nyumbani kwa kutafutia channel nyingi ambazo at least tuweze kupata huduma. Kitu cha mwisho ambacho naweza nikasema, wagonjwa wote tunawakaribisha. Hospitali ya Muhimbili ni ile ile, madaktari watakao kuta wengi ni wazawa hapa hapa, huduma zitakuwa bora, na wale wanaokuja kutoa huduma ni madaktari bingwa ambao wako qualified, na nadhani wataenjoy huduma. Isipokuwa cha msingi wajitahidi kupita kwa madaktari ili wale ambao ni wagonjwa stahiki waweze kuja kupatiwa huduma stahiki. Asante sana.
Nikushukuru sana Dr. Eric Mbuguje na pia Dr. Aza Naif. Asanteni kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante.
Asante sana.
Asante mtazamaji, tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu katika mada yetu siku kubwa ambalo tumezungumza hapa ni matumizi ya vifaa vya uchunguzi kufanya tiba ya radiolojia bila upasuaji. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Kambi inaanza rasmi tarehe 22 kwa maana ya mwezi huu hadi tarehe 9 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Madaktari bingwa kutoka Marekani watakuwa hapa wakishirikiana na madaktari wazawa wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hakikisha unapata ushauri wa daktari wako aliye karibu kabla ya kwenda Muhimbili ili kupunguza usumbufu ambao unaweza ukajitokeza. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi.